Twende kwenye binti anatumia alitumwa na babake dukani.
Mhm.
Binti mmoja mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa kijiji cha Mangunga, wilaya ya Butiama, mkoani Mara, baada ya kupotea kwa muda mrefu amepatikana.
Ehe.
Na yeye amekuwa akilalamika kwamba alitekwa na kidume kimoja ambaye basi kwanza anasema alimbaka na alipotea mara baada ya kutumwa na mzazi wake kwenda kununua bidhaa za mbalimbali dukani.
Ehe. Ndio bwana.
Mtoto huyo alipatiwa kiasi cha shilingi za Kitanzania 754,000 kwa ajili ya manunuzi hayo ya bidhaa za dukani. Unaona bwana?
Ehe.
Kwa shopping ya kutosha dukani.
Kwa ajili ya dukani, pengine wana biashara ya duka labda.
Ndio.
Ehe.
Lakini ameibuka na kueleza kuwa kijana huyo basi alimsimamisha na kujifanya anamsalimu.
Ndio.
Alafu ghafla aliishiwa nguvu na kuanguka, kitendo ambacho alieleza kuwa hakujitambua.
Eh bwana.
Hivyo kijana yule alikuwa na nafasi ya kufanya lolote analotaka kufanya yeye, basi akasafiri naye hadi Mwanza na akamhifadhi katika kijumba, huku akitumia fedha ambazo msichana huyo alipewa na baba yake kwenda kununua bidhaa dukani.
Ndio bwana.
Hofu kwamba watu wanadai kuwa msichana huyo, yawezekana kijana huyo ni mtu wake wa siku nyingi, japo msichana huyo alikataa swala hilo. Msichana yeye mwenyewe anaeleza yafuatayo. Bana dada, wewe sio mwanaume wako yule wewe.
Mimi nilipokuwa naenda dukani ndio nikakutana naye. Mimi nilipojikuta niko ndani, alikuwa anifungia ndani muda wote, kunilazimisha kufanya kitendo cha ndoa. Alikuwa mtoto mdogo hivi wa kiume. Muda mwingine anamfungia nje, muda mwingine anamfungia ndani, anamfungia ndani yule mtoto, muda mwingine anatoa mtoto, ananilazimisha muda wote ule kufanya kitendo cha ndoa. Kifika muda anafungua mlango, anaenda analeta chakula, tunakula, anafunga mlango. Yaani alikuwa akiondoka, nikivuta mlango ufunguki, nikivuta mlango ufunguki. Siku hiyo nikavuta mlango ukatoka. Hivyo na nilivyofunguka nikatoka nje, nikarudishia, nikatoka umbali kidogo hivi, nikatembea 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 umbali kidogo. Nilipofika pale nikangojea gari za kuja huku, nikaja.
Ehe.
Maana dasa mdogo wangu, maana hii mwanangu sio nikuita, sio hata nikuiteje. Maana unajua anasema wewe mwanangu huyo anakuwa wewe.
Eh.
Sasa wewe unajua hukupiga kelele, hukulalamika, maana hiyo unafanya watu unatia utata kwamba labda huyu bwana ni bwanako.
Eh, eh.
Baba alivyonipeleka kituoni ndio askari akawa ananipiga ananiambia sema ni habari yako wa siku nyingi. Ndio nikasema. Ndio akawa anasema eti sema usiposema nitakuvunja miguu.
Eh?
Alitishiwa kwamba kwa ulitishiwa kusema
Usiposema askari kamlazimisha.
kama atamvunja vidole. Genge Maseke ni baba mzazi wa mtoto. Bwana ndugu yangu vipi? Yapo mawili hapa, ulimtuma mtoto dukani akawa na fedha ya kutosha. Kwanza ulikuwa matumizi gani kwa kununua 700,000 na ngapi na mtoto dukani shilingi 700,000?
Eh.
Kitendo cha kwanza nilichokufanya, nilitafuta namba ya askari ambaye ni OCS na kuniambia, mzee, binti yako tunajua vizuri majambo haya kwa sababu aliondoka kwenda kula hela Mwanza na mwanaume, hilo jambo tunalijua vizuri, usitaki kunidanganya. Baada ya kuwa amenieleza hivyo, sikutaka kuhoji sana, nikawa nimetafuta namba za OCD, sikuzipata kwa watu, nikapata namba ya RCO. Nilipata miskoro ambayo alikuwa ananibipu baada ya kuwa naongea na simu nyingine. Baada ya kumpigia unasemaje, akaniambia kesho nataka ufike ofisini tuone na huyo binti yako. Basi nikawa nimefika kama alivyosema. Basi mimi sikuwa na la kufanya, akanichukua maelezo mimi kama mzazi, jinsi taarifa nilivyonitoa na kilichonitokea, na binti akatoa maelezo yake huko, tukarudi kwenda nyumbani.
Ase.
Basi jahazi tukaamua tumtafute kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi Juma Ndake. Yeye alikuwa kwenye kikao akasema basi swala hili linasimamia kama alivyosema RCO ndio anashughulikia swala hilo.
Eh.
Tutamtafuta yeye aweze kutuelezea kwa undani zaidi.